Mtazamaji, tuna ripoti bado kutoka katika mkoa wa Manyara katika wilaya ya Babati. Ni katika kongamano kubwa la kitaifa na la kimataifa. Kongamano hili limeandaliwa na Umoja wa Makanisa ya Kipentecoste kwa kushirikiana na shirika la Kindness Mission, na hapa nipo na mkurugenzi Mchungaji Joseph Msengi. Atatuelezea kwa ufupi kuhusiana na kongamano hili, lakini pia atatuambia madhumuni ya kuandaa kongamano hili, target yao au mipango yao walionayo kuhusiana na jambo hili la baraka ambalo pia linaendelea hapa, na ni kwa nini pia wameamua kufikiria kufanya katika mkoa huu wa Manyara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za huduma?
Habari za huduma nzuri, tunamshukuru Mungu anatuwezesha.
Tuwapongeze sana kwa jambo hili kubwa ambalo mmelifanya. Hongereni. Na sasa tusikie kutoka kwako, tuambie kwamba tunatamani kusikia kongamano hili limefanyika hapa, lakini tunatamani kusikia kwamba ni limefanyika kwa mara ya ngapi, pengine ni la mara ya kwanza na labda mipango yenu ipoje?
Kongamano tunaendelea na makongamano mengi katika mikoa yetu ya Tanzania na nje ya nchi. Yeah. Na hili ni kongamano la 10 tangu huduma yetu ya Kindness Mission imeanza.
Okay.
Yeah. Na mimi kama kiongozi wake ambaye naiongoza huduma hii ni huduma ya upandaji wa makanisa na ukuaji wa makanisa na kuwafundisha wachungaji kuweza kufanya kazi ya Yesu Kristo kwa usahihi kama wanafunzi wake.
Okay.
Na ili kongamano Manyara tumelileta kuunganisha mataifa yasiyopungua 10. Taifa Tanzania ni taifa mwenyeji, taifa alikwa ni Kenya, Uganda, Sudani ya Kusini na Rwanda, Burundi, Zambia na DRC Congo pamoja na Nigeria. Kwa hiyo haya mataifa yote mimi ni mwenyekiti msaidizi wa missionary katika East Africa. Na tumekuwa na uhusiano mzuri na mataifa haya. Mimi nikienda kwao na wao na mimi naandaa makongamano. Kama ulivyowaona wamefika nchi mbalimbali hapa, kama mataifa yale ndiyo yataja na jinsi tulivyoombea jana. Tunafanya kazi ya Mungu kwa kushirikiana na mataifa haya ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kila jambo liende katika uzuri na kuwatia moyo wachungaji pia wanaofanya kazi katika mazingira magumu, hasa upandaji wa makanisa katika vijiji na miji, na mahusiano mema na kanisa lote la Tanzania na Afrika na ulimwengu mzima. Yeah.
Umesema hili ni kongamano la 10 toka mmeanzisha. Toka mmeanzisha mpaka kufikia sasa hivi mmenufaika vipi, au pengine ni mambo gani ambayo mmeyapata ya msingi ambayo mlikuwa mmeyatarget?
Mambo ya msingi kwanza ni kuleta umoja katika wachungaji. Wachungaji mara nyingi sana tuliona wamegawanyika, kila mmoja alikuwa anaangalia mahali pake pa dhehebu lake. Hasa katika makanisa yetu ya Kipentekoste, Yesu alituombea umoja. Ni kwamba pasiwepo na dharau, kumdharau mtu mwingine yote au mtumishi mwingine yote kutoka kanisa lingine. Tunawafundisha kuwaweka katika nafasi ya umoja na kufanya kazi ya kiufalme. Kazi ya kiufalme sio ya kueneza tu dini, lakini wajue ya kwamba wamekabidhiwa agizo kuu na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndio aliyeacha maono haya, na maono haya lazima yaendelee kupitia kila mtu aliyemwamini kuwa mfuasi wake na kama mwanafunzi wa Yesu.
Okay.
Yeah. Na tumepata faida kubwa nyingine ya upandaji wa makanisa na ukuaji wa makanisa. Baada ya muunganiko huu tumekuwa tukitrain wainjilisti. Faida kubwa sana ile ni wainjilisti ambao wanakuwa na ujuzi wa kushuhudia nyumba kwa nyumba. Na pia katika mgawanyiko wa wainjilisti kuna uinjilisti wa professional na executive.
Okay.
Wale watu unawapeleka hotelini na wanakula chakula na wanahubiriwa injili na baadaye wanaokoka. Na baadaye tunaita wale ni samaki wakubwa.
Wow.
Sasa inatokea mengine, uinjilisti mwingine ni uinjilisti wa ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Na ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba umegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni kundi la wale walei wa kawaida ambao ni washirika tu wa kawaida, unamfundisha ili kuweza kushirikisha imani yake kwa Yesu Kristo kama unavyoshuhudia kongamano linavyoendelea.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa na uinjilisti pia wa mkutano mkubwa wa injili kama unavyoendelea na unavyoripoti. Na pia tuna kitengo hicho cha pili ni uinjilisti wa kuwafikia Waislamu. Ndani ya uinjilisti wa kuwafikia Waislamu kuna watu waliookoka kupitia Waislamu. Kama mtumishi wetu wa Mungu anayehubiri Daudi ni mtu aliyekuwa Muislamu lakini akabadilishwa na Yesu.
Kwa hiyo anaweza akamfikia Muislamu kirahisi zaidi kuliko Mkristo asiyejua Qur'ani wala juzuu ya kwanza wala ya pili. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa tangu makongamano haya yameanza kufanyika. Kupitia shirika langu linaloliongoza la Kindness Mission, nimeunganisha watendakazi wengi sana kutoka katika makanisa mengi sana ya Kipentekoste kutoka mikoa yote ya Tanzania. Ndio maana unavyoshuhudia watu unakuta wametoka Singida, wengine wanatoka Mwanza, wengine maaskofu wametoka Mara, wametoka Bukoba, wametoka Tabora. Kuna mgeni mwingine amefika sasa hivi ametoka Dodoma, Dar es Salaam, kama jinsi ambavyo tumepokea kwaya alikwa Peacemakers kutoka Dar es Salaam, na kuna wachungaji na maaskofu kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo huduma hii imependwa sana kwa sababu inazaa sana. Kwa hiyo inakuwa na uweledi mkubwa sana wa kuwafundisha kwa jinsi ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo lingine tulilofaidika katika mafundisho yetu ya shirika ni kwamba tumewajulisha wachungaji wawe na mtazamo mzuri juu ya watu waliopotea, sio kuwadharau na kuwaangalia hawa tu ambao wameingia ndani. Na ni sawa na mkulima anaangalia tu mazao yaliyokwisha kusanywa kwenye gala, lakini haangalii kwamba baadaye atalima. Kwa hiyo tunafundisha, na hilo limetokea kuwa fundisho kubwa kwa wachungaji, na kila kazi ya Mungu inaenda vizuri. Sisi tumehitajika sana kwenye makanisa kufanya kazi na umoja wa makanisa na kanisa moja moja. Kwa hiyo makanisa yamekuwa na makanisa yote yanaendelea vizuri tuliyoyapanda makanisa. Shirika hili limepanda makanisa tangu miaka ile tuliyoianzisha 2011 mpaka sasa imepanda makanisa 67 mapya, new church planting. Kwa hiyo ni jambo la baraka. Na pia mimi nimebahatika kupokea tuzo ya utumishi mwema uliotukuka mwaka 2019 Dodoma, nikipewa na shirika la Outreach Care, na walinizawadia kunitia moyo katika kazi ninayoifanya ya umisheni. Asante sana.
Na pengine labda ni nini malengo yenu ya baadaye sasa?
Malengo yetu ya baadaye ni injili kwa mataifa yote. Lengo letu ni hilo. Yesu alituachia vision ya mataifa yote. Ni kwamba nendeni mkaihubiri injili katika ulimwengu wote. Mkahubiri katika dunia yote kuanzia Yerusalemu na hata mwisho wa nchi. Yeah. Kwa hiyo unaweza kuanzia nyumbani Tanzania, sasa nimeanza kuvuka kwenda nchi zingine. Ndio.
Kuna watumishi ambao wanakutazama pengine kupitia chaneli yetu, pengine hawajaona umuhimu au pengine walikuwa wanakichukulia ni kitu cha kawaida. Pengine una neno gani la kuwaambia ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nafikiri wasiwe na mtazamo mbaya. Mara zote tu katika maisha ya mwanadamu, ukiwa na mtazamo mbaya kwa jambo linalofanyika, hata Mungu hawezi kukufungulia njia ya kufaulu kwa jambo lako wewe. Kuna habari moja ambayo napenda niiseme kidogo kama utaniruhusu. Kuna Farisayo mmoja alimwalika Yesu chakula ale nyumbani kwake. Lakini aliandaa vinono vingi. Lakini Yesu alipoingia ili kula kile chakula, kabla hawajaanza kula, yule mwanamke kahaba akaingia ndani. Akaanza kulia na kumdondoshea Yesu machozi kwa miguu yake. Lakini yule aliyemwalika Yesu kula chakula akawa na mtazamo mbaya juu ya yule mwanamke. Akawa pia ana mtazamo mbaya juu ya Yesu. Alimshutumu yule mwanamke kwamba ni mwenye dhambi, na akamshutumu Yesu kwamba yeye kama angelikuwa nabii kweli angeliweza kumjua huyu mwanamke kwamba ana matatizo gani. Huo ni mtazamo mbaya. Jambo lolote lile linapokuwa linakuja, hebu liangalie mwisho wake na matokeo yake ni nini. Kwa hiyo kwa mawazo, kwa namna hiyo naweza kuwashauri kwamba jambo hili linapokuwa linafanyika lifanyike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mtu anapoanzisha jambo la ufalme wa Mungu, sharti umuombee na pia umtie moyo. Na hata wakati mwingine kama anahitaji support yako uweze kumsupport. Hiyo ndio alama Yesu Kristo aliyotuachia. Na huo ndio msingi na moyo wangu wa upendo katika kuwatazama watu kwa mtazamo wa Yesu anavyowatazama, Mungu anavyowatazama, na Mungu jinsi anavyotaka awasaidie. Na tusitoke kwenye lengo. Injili ya Yesu Kristo inaeleza wazi ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna nafsi ya mtu ambayo inaweza ikachukiwa na nafsi ya mtu ikaweza ikapuuzwa. Hebu fikiri ungelikuwa na shida wewe, alafu baadaye mtu asije akakusaidia akakupita, utajisikiaje? Utajisikia vibaya. Kwa hiyo Yesu alituasa kwamba tusaidiane, tuhurumiane na tupendane. Yeah.
Kongamano limeanza leo, pengine kuna mtu atatamani kujua labda ratiba imekaaje, labda kwa sababu pia mmetarget kwenye masuala ya uinjilisti, labda kutakuwa na siku za ushuhudiaji au itakuwa ni masomo, kongamano linaendelea hapa mbele, au mtakuwa na siku ambayo mtaenda kufanya uinjilisti nje?
Ya, tumeteua. Huwezi kufundisha masomo ya ndani tu usitoke kufanya practical ya mambo masomo ya nje. Siku ya Ijumaa tumetenga rasmi kwa ajili ya kutoka kufikia eneo lengwa lililolengwa kwa walengwa katika eneo hili tunalofanyia kazi ya uinjilisti. Wewe umeona kwanza mkutano wa injili tu nje unaokoa mamia ya watu. Na jana ulishuhudia mwenyewe watu wameokoka sana sana kupitia injili ya muda mfupi, na leo tunatazamia mambo makubwa zaidi hayo.
Mungu akubariki sana mkurugenzi.
Asante, mimi na niwashukuru NYTV mmetufikia Manyara. Ninawaalika tena mikutano mingine hata ya kitaifa. Mwaka huu tuna vision nyingine ya kutoka, sio uinjilisti wa nchini tu hapa, tuna uinjilisti wa nje katika maeneo matatu mwaka huu. Tutafikia eneo la Nairobi, Kenya. Nchini Kenya tuna uinjilisti Bungoma pamoja na Nairobi. Nairobi tumeweka plani ya kupanda makanisa. Tumeitwa huko, tunafahamika sasa. Na pia tuna huduma nyingine ambayo itafanyika Burundi. Burundi itafanyika kongamano kubwa la wachungaji ambao wametuhitaji tufanye nao. Na wako hapa, nafikiri kama mtaonana nao mnaweza mkawahoji nao jinsi ya kuipenda hii huduma.
Okay.
Na pia tuna huduma DRC Congo, lakini kwa sababu ya masuala ya vita tunaomba amani tulie na mambo mengine tunaweza tukafikiria kwenda. Mungu wetu na atukuzwe kupitia hili, na wakaribisha sana ambao wanatazama kwenye NYTV. Basi Mungu ni mwema, TV yetu nzuri ya kuweza kuleta mafanikio mema. Basi wafike waweze kushirikiana pamoja na sisi. Tuna walimu wazuri, maprofesa wametoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kufundisha hapa.
Amen. Nikushukuru sana.
Asante sana.